Waliamua kufanya kazi, wakakaa wakavirawij, wakavipamba propaganda, lakini kwa malengo maalum. Mara kwa mara napenda kusema, hebu tizameni propaganda ya mpira. Propaganda ya mpira itazameni nyinyi. Mpira ni ngozi tu, ni ngozi imepulizwa hewa, pumzi. Yani ile ni ngozi imepulizwa pumzi au hewa au upepo. Yakimbizwa ngozi ile na watu 22 kwenye uwanja. Alafu ile ngozi imewekewa vyuma viwili vina neti. Alafu pana mlinzi analinda hawa watu 22, hawa 10 hawa ambao ni 20 ndani, waikimbiza ile ngozi waiingize pale tu. Lakini jambo hilo la kuikimbiza ngozi, ile ngozi iliyopulizwa hewa na watu waikimbiza, jambo hili limewafanya Waislamu waache swala. Kuna watu adhan zaendelea, mechi wanaita dabi wenyewe, dabi ikipigwa dabi, unajua dabi, kisha kuna dabi ya Simba na Yanga, basi ujue watu toka saa 4 saa 5 washaingia uwanjani. Salatul asr, salatul dhuhri yawapita, salatul asr yawapita, na magharibi yawakuta ndo watoka. Yote kwa sababu ya ngozi tu imepulizwa hewa. Ngozi. Hebu tizama propaganda ya mpira, ni ngozi imemfanya mtu akose swala. Swala, jambo ambalo wanafiki walikuwa wakati wa Bwana Mtume swala hawaachi. Wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nas, wanaswali kwa sababu walikuwa wanaona ili waonekanwe ni Waislamu, ili wahifadhi damu zao na mali zao, ni waswali. Swala ndio itawaonyesha wao kwa watu kuwa ni Waislamu, kwa walikuwa waswali japo kwa uvivu, sababu yurauna an-nas. Huyo ni mnafiki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa haachi swala kwa sababu ataonekana si Muislamu. Kwa ibidi alazimike ende hivyo hivyo msikitini kwa uongo uongo. Leo mtu huyo anaweza kuwa ni Muislamu, kazaliwa katika mifuko ya Kiislamu, akosa swala kwa sababu ya ngozi iliyopulizwa upepo. Bali watu wapigana, watu wauana, au mtu apata pressure na kuparalyze kwa sababu timu yake imefungwa. Ukitokea ukiyasema haya watu watakushangaa. Sababu sasa hivi huo mpira watu wanavyojua jamii kushinda wanavyomjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu aweza akaijua timu ya Brazili, akajua yule alizaliwa hapa na hivi, akakaa akakueleza timu ile first 11 akaitaja, akataja na watu wa bench na hivi, kila kitu yasema, jua mambo kadhaa. Na anamfuatilia ni kafir, la yusalli, yakfuru billah. Akiingia uwanjani anaanza kuinama, alafu aonyesha utatu, lakini yeye ndo anampenda.